Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapendwa watazamaji katika kipindi chenu cha Handasatul Alaqat, uhandisi wa mahusiano, tukijaribu kujenga mahusiano yetu. Katika kipindi kilichopita tulianza kuzungumzia mahusiano na mtu mwenye matatizo ya narjisia au narcissist, toxic relation, mahusiano ambayo yamezingirwa na sumu, mahusiano mabaya ambayo yanapelekea katika kuleta maradhi ya nafsi na saikolojia. Na kusema kweli, tafiti zinaonyesha wengi wamefikia daraja mpaka za kutaka kujiua, hasa wanawake, kutokana kuwa na wanaishi na wanaume wenye matatizo ya kimahusiano kama haya, ambao siku zote wamekuwa wakiwakera wake zao katika njia mbalimbali. Of course wako wanawake wa aina hiyo, lakini kiwango kikubwa cha matatizo yanatokea kutoka kwa wanaume kwenda kwa wanawake. Wanachuoni wetu walipokuwa wakizungumzia maradhi haya ya narjisia walisema tuarafu narjisia ala annaha shakhsia allati tara annaha adhima wa muhimma. Inafahamishwa huu narjisi au narcissist au mahusiano haya toxic kwamba huyu mtu anajiona kwamba yeye ni shakhsia tukufu na muhimu, mukhtalifa an ghairiha bishaklin ghairi adi, na kwamba anatofautiana na watu wote wanaomzunguka katika hali isiyokuwa ya kawaida. Wayash'uru sahib hadhihi shakhsia, na mtu mwenye shakhsia hii huwa anahisi bihubbi dhati wa ahamiyatuha, yani kujipenda yeye na umuhimu wa dhati yake. Bihaithu yara nafsahu shakhsan nadir alwujud, anajiona yeye ni mtu ambaye ni nadir kupatikana, yani ni mtu unique katika watu wote. Wa shakhsiyat farida min nawiha, na ni shakhsia ya aina yake, yani kupatikana. Wayatasif sahibu hadhihi shakhsia bilistighlaliya, na mtu aina hii moja katika sifa zake kubwa anasifika nazo ni kwamba anajaribu kuwatumia watu wengine kwa maslahi yake. Wa tahqiqi masalihi ala hisabi al-akharin, na kufikia maslahi anayotaka yeye kupitia katika migongo na hesabu za watu wengine. Kwa hii ni ainisho lililotolewa na wanachuoni wa Kiislamu wa masuala ya saikolojia na maalakat, kwamba mtu aina hii anaweza kuwa ni mume, anaweza kuwa ni baba, anaweza kuwa saa nyingine ni mke, anaweza kuwa ni rafiki yako, anaweza kuwa ni bosi wako. Mume anaingia katika sekta zote ambazo tumezizungumza huko nyuma. Kwa hiyo mahusiano ya aina hii ni mahusiano ya upande mmoja, hamna support. Kama ni mwanamke hutopata support ya aina yote. Mahusiano ambayo yanatawaliwa na kero. Kama ni mke nyumbani, siku zote ni kero kwako, hakuna jambo zuri ambalo linatoka kwa mume wako. Maudhi, hakuna kuheshimiwa. Yaani wewe utakuwa unamheshimu lakini usitarajie kupata respect kutoka kwa upande wake. Na asilimia ya negativity, ule mambo hasi, ni kubwa kuliko positivity. Yaani asilimia ya uhasi katika maisha yenu ni kubwa kuliko asilimia ya uchanya. Yaani ukiangalia maisha, labda mmeishi miaka 15, 20. Katika miaka 20 hii maisha yetu yamekuwa ni chanya miaka mingapi? Utakuta miaka mitatu tu ya mwanzo. Miaka yote mingine ni hasi, matatizo matupu. Hii unaishi na mtu ambaye ana mahusiano au ana matatizo ya aina hii. Yanasababisha madhara makubwa ya nafsi na mwili. Nafsi tunasema ni saikolojia, na mwili mtu kupata maradhi ya sukari, maradhi ya pressure kwa sababu ya mahusiano na mtu wa aina hii. Kwa hiyo sio lazima haya mahusiano yawe baina ya wanandoa tu au wanafamilia kama tulivyosema, lakini hata marafiki nao wanaweza kuwa na mahusiano ya aina hii. Ukawa na rafiki yako lakini akawa ana mtazamo wa aina hiyo. Kwa hiyo anakutumia tu wewe katika vitu ambavyo wewe unamkubalia. Baadhi ya alama zinazoonyesha kwamba haya mahusiano tulionayo, kama ni ya mume na mke au mahusiano ya aina yote, kwamba haya mahusiano ni toxic. Baadhi ya alama zake anasema upande mmoja ndio utakuwa unajali, upande mwingine haujali. Wewe upande mmoja unatoa bila malipo, lakini upande mwingine hautoi isipokuwa kwa malipo. Hapo utajua mahusiano haya ni toxic. Upande mmoja kutaka uheshimike, lakini unapoheshimika haurudishi heshima kwa yule ambaye ametoa, amemheshimu mwenzake. Hapo utajua mahusiano hayo ni toxic. Lakini vile vile upande mmoja kukufanya ujihisi wewe si lolote si chochote, yani siku zote fikra zako zinakandamizwa, maneno yako hayana maana yoyote, hoja zako sio za msingi, kila unachokinani unakatishwa tamaa. Kwa hiyo mwisho wa siku unajifika unajiona kwamba huna lolote, hujui chochote, unakandamizwa. Hapo mahusiano ni toxic, ni mahusiano ya sumu, lazima uchukue msimamo katika kuyarekebisha.
Jingine katika alama zinazoonyesha ni kutojisikia raha na uhuru unapokuwa naye au kuongea naye. Unapokuwa na mtu wa toxic, hujisikii huru kuzungumza, ukatoa maoni yako, ukazungumza kama unavyozungumza na watu wengine, unakuwa na hofu, utakosolewa, utapingwa, utadhalilishwa, utafanya hivi. Kwa hiyo unakuwa na hofu unapozungumza na mtu wa aina hii. Na hapa kuna mahusiano lakini baina yenu, inaweza kuwa ni mume na mke. Haya mahusiano mazito sana, lakini mahusiano haya yamekatwa na aina ya mtu huyu ambaye una mahusiano naye. Alama nyingine ni upande unaopenda kulaumu juu ya kila kitu na kukosoa mambo madogo madogo. Kila kitu analaumu, yani hata jambo alistahili kulaumiwa lakini litalaumiwa, na kufuatilia vitu vidogo vidogo, kuvikosoa vitu vidogo tu. Kama ni mume atakosoa vitu vya chakula, atakosoa vyombo, atakosoa nyumba, atakukosoa we mwenyewe, atakukosoa sio kitu gani. Yani kuna vitu vingi vizuri vingi umevifanya, lakini yeye atafuatilia vitu vidogo vidogo vile na kuvikosoa. Sasa kama wewe mwanamume unanitazama ndugu yangu, una hivi vitu unavyo, ujue kwamba wewe ni mgonjwa wa narcissist, wa narjisia. Na mahusiano yaliyopo baina yako wewe na mwenzako usione kwamba yanafanikiwa, yana sumu ndani yake. Kwa maana huyo mwenzako anaweza kuwa amenyamaza, lakini ndani ya nafsi yake anatokota kwa yale ambayo unamfanyia. Ni lazima uangalie jinsi gani ambavyo unaweza kujirekebisha kutokana na mahusiano haya. Lakini vile vile uhusiano ambao daima unakuwa wewe ndio mkosaji. Yaani siku zote wewe huwezi kupata point ya kusema kwamba huyu mwenzako ndio kakosea. Siku zote huwezi kupata hiyo point. Lakini yeye anazo pointi zaidi ya 20 ya makosa uliokuwa nayo yeye. Hata akifanya makosa yeye atajaribu kuyageuza yarudi kwamba wewe ndio umekuwa sababu, kwamba ulisema siku moja itakuwa hivi na imekuwa. Si unaona? Yeye kafanya, ametoka labda na gari amepata ajali. Ambia umepata ajali imekuwaje? Wewe ndio umesababisha. Wewe wakati unaondoka uliniambia. Unakumbuka mwaka jana ulisema wewe, unakumbuka mwezi uliopita ulisema kwamba mtakuja kupata ajali, unaona imenitokea. Yaani wewe hata uhusiki shaka, unahusishwa na kadhia ambayo huijui. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye yeye ni kila anachokipata anakusukumia wewe. Kwa hiyo huwezi kuepukana na mtu na lawama za aina hii. Ni maradhi mabaya sana. Allah atuhifadhi mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji kutokana na maradhi haya. Lakini vile vile ni mahusiano yaliyotawaliwa na uongo, yani kila siku uongo na kutunga uongo na kusingizia kwa ajili ya kushinda. Yani ili apate kushinda mjadala wake ni lazima atakusingizia wewe uongo. Ni lazima atazua ya kuzua ili tu ashinde katika hoja alizokuwa nazo. Sasa haya ni maradhi mabaya sana ambayo mtu anaweza kuyapata. Lakini vile vile ni mtu ambaye anapenda kukumbushia mambo ya zamani. Kama ni mume, hata kama ameishi miaka 15 mpaka 20, atakukumbushia miaka 10 iliyopita ulisema nini, ulifanya nini, uliteleza kitu gani, atakukumbushia. Unaona? Unaona? Unakumbuka? Na vitu kama hivyo. Ndivyo yani hali ilivyo. Kwa hiyo mahusiano ya aina hii yana madhara makubwa sana kama hayataweza kutibiwa na mtu mwenye maradhi akajitambua kwamba yeye anaumwa. Lakini nyingine la tisa, kutumia hisia, emotions. Yani badala ya kutumia logic saa nyingine anaweza akatumia hisia kuweza kukufikisha katika malengo, kukulaghai katika fikra au kutafuta huruma. Saa nyingine unaweza akabanwa katika jambo, mtu mwenye maradhi kama haya akajikuta amebanwa katika jambo, kukuta kwamba labda watoto wamemkimbia, mke naye anamkimbia, anabaki peke yake, basi anaweza akaleta jambo pale la kuonyesha kwamba anatakiwa aonewe huruma, akaleta kesi isiyokuwepo, akaanguka kilio inawezekana, au akawa mgonjwa hoi bin taaban. Yote hizi ni mbinu ambazo wanasaikolojia wanasema za kuweza kufanya nini, kurudisha attention kwake na kurudi katika hali ambayo ilikuwa ya mwanzo. Kwa hiyo anatumia, wanasema emotions blackmail, kumblackmail mtu kupitia hisia zake. Lakini ya 10, kusimanga kwa alichokifanya. Yani kile anachokifanya, inaweza kuwa amekuletea wewe zawadi, inaweza amekupa kitu fulani, inawezekana amekusaidia katika jambo fulani, zile zinakaa katika listi zake. Inapojitokeza jambo lolote lile ambalo linahusu matatizo, anaanza kukumbusha, unakumbuka, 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 unakumbuka. Kwa hiyo inakuwa ni aina fulani ya masimango. Hii ipo katika majumba yetu mengi, na ukweli mimi napata message nyingi na simu nyingi sana ambazo zinahusiana na watu wa aina hii. Kwa hiyo mahusiano ya aina hii ni mtihani, na mtu wa aina hii kusema kweli ni ngumu sana kubadilika, ngumu sana kubadilika, isipokuwa kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sheria za Kiislamu zimeshazungumza kuhusiana na mtu wa aina hii. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unaishi katika hali kama hii, mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunusuru na hali hiyo unayokwenda nayo. Na katika moja ya mada ambazo nilizungumza katika masuala ya ndoa, jinsi ya kuishi na mke na mume fedhuli. Nilikuwa nagusia Mwanamume ambaye anakuwa na matatizo katika mahusiano ya aina hii na anakuwa na toxic relation, mahusiano ya sumu. Subhanallah, ile clip yuko katika YouTube. Nilipata message za kina mama wa Kiislamu, utafikiri wamekaa sehemu moja wakaambiana wote waandike kitu kinachofanana, lakini mwingine kutoka Zanzibar, mwingine kutoka sijui Dar es Salaam, mwingine kutoka Mbeya, mwingine kutoka Burundi, mwingine sijui kutoka wapi. Wanachozungumza, maisha ambayo wanaishi na waume zao, utafikiri waume zao ni baba mmoja mama mmoja. Kwa matatizo. Sasa mimi sisemi kwamba wanaume wote wako hivyo, la, alhamdulillah kuna wanaume wengine mashallah, yani kama vile malaika wa Mwenyezi Mungu kwenye ardhi, wapole, wakarimu, wana mapenzi, wana heshima, wanajali wake zao, lakini vile vile wako wanaume wa aina hiyo. Nilipata message zinafanana katika maudhui na tabia, nikathibitisha kabisa kwamba haya maradhi yameenea kwa asilimia kubwa sana. Na kweli alhamdulillah, sitaki kujisifu, lakini kadri nilivyokuwa nazungumza nao na kuwaelekeza, wengi miongoni mwao kama vile walipata healing, walipona aina fulani katika nafsi zao, wakahisi kwamba hivi vitu kumbe vipo na jinsi gani ya kutaamiliana na watu wa aina hii. Niliwapa njia nyingi. Mmoja kwa mfano, njia ambayo nilizungumza pale ni kwamba mtu ambaye ni narcissist mwenye toxic relations, sio kwamba anahuzunika anapomuona labda mke wake amehuzunika, la hasha. Ndio lengo lake. Yeye akimuona mke wake amenuna, amekasirika, amenyong'onyea, yeye ndio anafurahi, kwa sababu inampa nguvu zaidi. Anapenda ile controlling, anapenda kuonyesha kwamba yeye ndio ambaye amekamilika. Kwa hiyo mwanamke anapokaa pembeni akalia, akajiliza, akafanya nini, asifikirie kwamba mwanamke yule anamtesa mume wake. La hasha, anafurahi zaidi. Akifika kona, unalia nini sasa? Maneno madogo tu unalialia hapa, lia zaidi. Kanywe sijui sumu ya panya, sijui nini, kajitupe baharini. Anazidi kukusindilia maneno mengine. Kwa sababu gani? Anajiridhisha yeye katika nafsi yake. Kwa sababu gani? Anahisi kwamba amekuweza. Sasa mbinu nyingi ambazo nimewapa kina mama wa aina hii kwamba wawe strong, wawe strong. Yani yale maneno yanapozungumzwa, kwanza amjibishe kwa heshima. Mimi siko hivyo, hilo sio sawa sawa, unavyofanya hivyo sio sahihi, unanijeruhi kwa maneno, mimi sikubali na majeraha ya aina hii, hiyo haiko sawa. Kwa lugha nzuri tu anamjibisha, anamweleza. Halafu asionyeshe kukasirika, asionyeshe kwamba yale maneno yamemtesa. Kweli yanauma, lakini onyesha ujasiri wako, fanya shughuli zako, endelea katika mambo mengine, nenda kashirikiane na wenzako katika mambo mbalimbali unayofanya, nenda katika dawa, shiriki katika. Atakuwa anajiuliza, huyu mwanamke vipi? Yale maneno yote yale, anakuona huko natural kawaida, unafanya vitu vyako vya kawaida, anakuja unazungumza naye kama kawaida tu, kama mume wako unazungumza naye kama kawaida. Pale unamsaidia yeye kumtibu, unamrejeshea maudhi yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa analeta kwako, na yale maudhi unayemrejeshea yanaweza kuwa ndio sababu ya kupona magonjwa aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukiwa na mume wa aina hii, ukiwa na ndugu wa aina hii, mtoto anapokuwa na baba wa aina hii, ni lazima ujue jinsi gani ya kutaamiliana nayo. Kinyume cha hivyo, kama ni mtoto ataingia katika masuala ya unga, atamdanganya baba yake, ataingia katika masuala ya uongo, ataingia katika masuala ya wizi, ataingia katika masuala ya utapeli, ataingia katika masuala mengine. Kwa sababu gani? Mzazi wake yupo hivyo. Lakini kama ni mume, hii ndio njia iliyopo. Ni njia ngumu, ndefu, ambayo inahitaji subra, lakini ukimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukaokoa ndoa yako na unaweza ukapunguza makali ya mahusiano yenye sumu baina yako wewe na mume wako. Haya ni mahusiano mabaya ndugu zangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na aina hii ya mahusiano, kwa sababu inaweza kuwa na madhara katika dini yako na dunia yako na afya yako kwa ujumla. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.